Asante, asante Mungu, sifa na utukufu na kuregeshea wewe. Asante kwa Wakenya, asante kwa wale wote watakuwa wakinifuatilia katika YouTube. Kwa majina, mimi naitwa Brother Mwashighadi Sebastian the Disciple, mi mwanafunzi wa Yesu. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na mi ni mhubiri na naweza sema ni nabii kwa kuwa niko na ushuhuda wa Yesu. Mwaka 2025 umekuwa majaribu kwangu, nimepitia mambo mengi ambayo Mungu ameninusuru nayo. Nusurika pia mwaka, jaribu langu la kwanza katika maisha haya yangu ambalo hilo sikuweza kulielewa, maanake hilo lilinishukisha kihali, lilikuwa ni mwaka nikivuka mwaka wa 2019 ndio nilikutana na jaribu la kwanza. Jaribu la pili limekuja mwaka huu Januari tarehe 20, na Mungu akaninusuru na kaburi na sanduku. Nilipopita katika ajali ambayo iliniregesha, nilimkumbuka Mungu kwa sababu maombi yangu wakati wote nilipokuwa nikiingia katika kazi, nilikuwa nikimwambia Mungu asante, na niliomba neno lake ambapo alikuwa akiniambia kuwa ufupa hata moja hautavunjika katika mwili wangu, ambao iko katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 34 nadhani mstari hapo kutoka wasoma kutoka 15, 16, 17. Anasema atanilinda na atapishana na majaribu na atakuwa pamoja nami. Tena naongelea katika 91 kitabu ya Zaburi, anasema yote atakayemtumaini ama atakayeweka matumaini kwake, 8, 9, 10, kuwa hata mwacha wala kumpungukia, atakuwa naye wakati wote. Na nasema majaribu hayatakaribia katika nchi zangu, wala maafa ama mabaya yote karibia katika hema zangu. Kwa hivyo Mungu alinusuru na jaribu la pili. Mwaka huu tena tarehe 25 mwezi wa pili nilijipata katika jaribu lingine la tatu, kwa maumivu, kwa uchungu, na kwa muda mrefu nikawa niko katika hospitali. Siku moja nikaomba, na hali iliyokuwa ikinisumbua nilipoamka asubuhi, kwa sababu ya ile imani ambayo Mungu alisema hata atakapoomba, atakapokuwa na imani ndogo hata kama chembe ile ya haradali, basi taamuru milima kung'oka na kuangukia katika bahari, ama mibuyu kung'oka. Hapo nilikuwa katika hospitali kwa wiki 3, nilibidi nitafakari njia zangu, na nikakumbuka Mungu sio uchafu, Mungu hapendi uchafu, Mungu hapendi maozaoza. Kwa hivyo hilo ndio liliniregesha, ndio ushuhuda unayenileta. Niliingia katika nchi, katika safari ya utumishi, lakini kwa sababu ya mambo mengi nilijipata pia nimeondoka na nimetoka. Manake hasira zikuwa zimeyeyuka ama uchungu ulikuwa haujaondoka. Lakini nilipotoka tena nilikutana na majaribu zaidi licha yale niliyopitia. Sasa haya yalinifanya nikatambua, nikajua kuketi ama kukaa katika Mungu kunabadilisha maisha ya mtu. Unapomweka Mungu mbele katika maisha yako, majaribu ni nini? Jaribu usifikirie utakuja kugongwa na ng'ombe, ama pepo itarushwa kwa ng'ombe, ama kwa mbuzi, ama kwa kondoo. Lakini pia shetani anaanza tumia njia hiyo, anatumia pepo hiyo, anaweka chuki kwa ule aliyoko karibu nawe, anaweka vita kwa ule aliyoko karibu naye. Kwa hivyo yule anayepigana nawe si yetu waga anajua ile pepo ndo waga imekuja ikapata nafasi kwake. Maanake nataka kukwambia kidogo msikizaji, unaponisikia katika YouTube ama unaponitazama, Roho wa Mungu anaingia mahali patakatifu. Ndio Yesu alishuhudia, alisema mahali kunguru zinaenda mahali kunguru, mahali tai walipo ndivyo tai zinapokimbilia. Kwa hivyo mbwa zinafuata mbwa mahali ziko. Kwa hivyo watakatifu wanafuata mahali watakatifu wako. Kwa hivyo pepo nzuri ama roho safi, roho ya utakatifu, roho ya haki, roho ya mambo mema yanafuatilia mtu yule aliye mwema. Haiwezi kuingia ama kuchanganyana na watu wabaya. Ndio kasikia maandiko yanakuambia tabia nzuri inaharibu tabia mbaya. Kwa hivyo kumaanisha tabia nzuri inafanya tabia mbaya, mtu mwenye tabia mbaya anabadilika na kuwa na tabia nzuri. Safari hii ni mashindano. Sasa kwa sababu nimekuja tu katika njia ya kujitambulisha. I am just introducing myself to you people, to Kenyan. Manake nchi hii ni nzuri, nchi hii inapendeza. Miaka nilionayo si kidogo. Yale mambo yanayofanyika nikisoma katika kitabu ya Yeremia 29, katika kitabu hicho kuna andiko linasema kuwa jani kavu ama ngano. Mungu anasema kuna uhusiano gani kati ya ngano na jani kavu? Ama kwa nabii wa Mungu na yule ambaye si nabii wa Mungu. Anasema kuwa kama hao manabii wangelikuwa wanatoa unabii wakiwa katika roho wa Mungu ama wanaongozwa na Roho, basi wakieleza watu mambo haya watabadilika, watageuka na kuacha njia zao mbaya na kufuata njia za Mungu. Sijajiita, sijajifanya kuwa mtumishi, lakini nataka kujidhihirisha mimi ni nani. Utakapokuanza kunifuatilia kutoka sasa, naomba ungane na mimi kwa kuwa nataka kukufuata, kukukuza na kukujenga katika hali ya kiroho. Kwa kuwa alisema katika kitabu ya Waebrania 10:25, tusikose kutiana moyo. Na kama wewe unataka kuwa katika njia ya Mungu, tafuta siri za Mungu. Siri za Mungu ni kusoma vitabu, ni kusoma maandiko, ni kufuata watumishi, ni kusikia neno la Mungu. Kwa kuwa neno ndilo litakalo kukuza, hili litakutia makali. Unaposimama, unasimama kuwa jenerali, unasimama kuwa jemedari. Hata mwanajeshi anapotaka kuregeshwa ama mtu anapotaka kuandikwa katika kuajiriwa kazi ya kijeshi, lazima kuchukuliwa, kupelekwa training kwa menzi zile za kukubalika, mpaka walimu wale ambao ni matrainee wahakikishe wajua wamekufunza kila kitu sawa sawa kinachoambatana, uondolewe ule uraia na uvishwe magwanda yale yaliyo ya kijeshi na ufanyike kuwa kijeshi. Hata ukiwa handed over bunduki ile, hata wafalme, namaanisha marais, hata wakubwa wale wanaposimama maeneo yale, basi anajua ako na mwanamume ambaye anayemlinda. Ndiyo, hatulindwi na bunduki, maisha yetu yako katika mikono ya Mungu, lakini kuna ulinzi pia katika dunia hii, manake maadui ni wengi, hatuwezi pigana nayo kwa mikono yetu. Wahalifu wako ndio silaha hizi zikakuja. Mimi natoa mfano tu, naongelea mambo ya kiroho na niko katika njia ya kiroho, na naposema naongozwa na Roho, nashuhudia yale yaliyo ya Roho. Kwa hivyo mahali ulipo, unapotazama ama unapoingia katika YouTube ama unapoingia katika mtandao huu wangu, unaposhikana na mimi, nakuomba tafadhali nisikize ili ukue, ili utoke ufunguliwe, kwa kuwa Mungu amesema kuwa amenifanya kuwa agano. Isaya 42:4, 5, 6. Amenifanya agano kwenu ili kuwafungua nyinyi mlio katika vifungo, kuwaweka huru wale walioshikwa mateka, wale wanatembelea chini ya giza, wakapate kutoka katika jela hizo, waliopagawa na magonjwa ya nguvu za giza, mauchawi na mauroge, wakapate kutoka, wakapate kuwafungua. Mungu ameweka mikono hii kuwaka moto wake, ameweka roho wake ndani yangu, ambaye roho huyu ndio ananieleza. Roho ni msaidizi, roho ni mshauri kwangu, ndio anayeshuhudia haya. Ndio Yesu akasema alipokuwa na wale wanafunzi na Wayahudi kuwa yale anayenena Sio eti anatoka kwake, ananena yale anayesikia kutoka kwa baba yake, ananena yale anayesikia kwa baba yake. Nami nilibadilishwa katika haya yote niliyojitambulisha nayo mwanzo hadi kufika sasa. Naamini umekwisha tambua, umekwisha kujua. Jambo likubwa, nahitaji neema hii wakati wote unapoamuka, unaposhinda, unapotembea, utembee ukiwa katika utukufu, ukiwa katika neema za Mungu, ukijua ni kitu gani kilichoko cha haki, kile unachotakikana kukitenda ama kukifanya. Hapo nitafunga ndio niingie katika somo lingine, lakini sitafunga pasipo kuomba. Na mimi naomba nitombee taifa hili na watu wake. Kenya nimesema ni nzuri, naingia kuongelea mambo ya Kenya. Kwa hivyo naombea baraka tele, naombea amani tele. Jioni hii mimi nasikia nikiwa nimejawa na roho, nimetoka kwa ndugu, kwa mtumishi, kwa baba yangu maeneo haya, nikiwa katika kanisa hili la Kingdom Seekers. Wabarikiwe wachungaji wote, wabarikiwe watumishi wote, baba zetu wakubwa wote mahali walipo, ndugu pia Kang'ethe, barikiwa ndugu wa Kristo wote katika kanisa hilo ambaye ni watumishi wa Mungu. Barikiweni nyote pia kanisa zote Redeemed kila maeneo yote. Najua natambulika katika maeneo mengi ambayo nimeshiriki. Mimi sina mpaka. Ndio nikasema mimi ni disciple, I'm a disciple of God. I can get to any church. But I am kanisa nililolalo ama naloshuhudia ni kanisa ambalo nilipokea ufunguo. Vile Petero alipokea ufunguo ambaye malango ya kuzimu haiwezi gusa ama fungua. Nimesimama juu ya mwamba. Niko juu ya mwamba, maanake alisema amenitoa katika mwamba, katika njia ya utelezi, akanisimamisha juu ya mwamba wake. Kwa hivyo niko juu ya mwamba. Mimi naombea baraka, na kutoka leo yule utakayesikia mkanda huu, naomba tafadhali fuata haki. Wacha niseme hilo hata kabla sijatamatisha. Paulo anasema hata kama kuna sheria, sheria ni kwa sababu ya kuleta amani. Unapomfuata Mungu ama unapofuata njia za Mungu, sheria hii haitakuwa kikwazo kwako, haitakuyumbisha. Ndio Mungu anasema katika Zaburi 119, Zaburi 119, 165, yoyote aliyo na amri na sheria zangu hakuna kitu cha kumyumbisha ama cha kumkwaza. Sasa lishike hilo, shika amri za Mungu. Amri za Mungu tulizo nazo ni juu ya sheria zilizoko za nchi hii. Sheria za nchi hii za kubadilishwa, lakini lazima ziwe, maanake hata wewe katika nyumba yako uko na sheria. Wacha haya nitaongelea katika next talk. Mungu akubariki. Tafuta mkanda mwingine wa pili ili ukapate kunisikia zaidi na ukapate kunielewa zaidi. Baraka, Mungu bariki taifa hili. Bariki mkuu anayeongoza nchi hii. Wewe ndiye uliyemtia mafuta, hata tiwa mafuta mara ya pili. Kama kuna mafuta ya kumtia ni mwaka 2027. Saa hii huyu ndio kiongozi, heshimuni yeye. Hiyo ndio naomba, heshimuni polisi na nyinyi mliosimama. Oh God, thank you. Barikiweni. God bless you. Wacha niregee kwa mpiga picha wangu. Naomba tuende katika mahubiri ya pili. Funga hiyo. Close that.